Na mpenzi mtazamaji, umegonga ndipo kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN alasiri ya leo tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2023. Karibu nikitumai hujambo kabisa popote ulipo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tuanze hapa Nairobi ambapo baraza la magavana sasa limejitokeza kumtetea gavana wa kaunti ya jiji la Nairobi Bwana Johnson Sakaja, huku akimuonya naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya kuingilia jinsi gavana huyo anavyoendeleza utendakazi wake. Kulingana na gavana wa Siaya James Orengo na mwenzake gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, katiba iwazi kuhusiana na majukumu ya serikali kuu na yale ya serikali za kaunti, na hivyo kuna haja ya kuheshimu mipaka ya kila mmoja. Wameshikilia kuwa serikali kuu kamwe haipaswi kutoa maagizo kuhusiana na jinsi serikali za kaunti zinavyosimamiwa.
I want to join my colleagues to warn the Deputy President Bwana Gachagua ya kwamba you must respect the constitution. Governor Sakaja is in charge of Nairobi County. He is the one who was given the mandate by the Nairobians to govern affairs of Nairobi County. Wacha kijana yetu Sakaja afanye kazi without interference. The constitution is very clear on the mandate of counties. We are distinct. In as much as we are independent, but on matters governance, please give Sakaja an opportunity to serve the people of Nairobi. It is very important kwa sababu lazima tuheshimiane kama governments ambazo ni counties na pia national government. Na tumesema sisi kama magavana we are going to collaborate with national government on mutual collaboration and cooperation kuleta maendeleo hapa.
Sababu kiongozi ya County Government of Nairobi City ni ndugu yangu Sakaja, kijana shupavu sana, na yeye pia alipata kura kutoka sehemu zote. Kwa hivyo kama kuna shida katika Nairobi, Sakaja can only talk president to president, Ruto to Sakaja, not Ruto's assistant, kwa sababu katiba ndiyo imesema vile Mama Elsie amesema, the constitution establishes two levels of government which are distinct, and katiba pia imesema ya kwamba we conduct our affairs with respect and mutual cooperation.
Na tuelekee Kilifi ambapo familia moja kutoka kijiji cha Chasimba, Kilifi Kusini sasa inalilia haki baada ya mpendwa wao wa umri wa miaka 42 kuripotiwa kufariki kwa njia tatanishi akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Chasimba maeneo ya Chonyi. Inadaiwa kuwa marehemu Isaac Ng'ombolewa alitumia suruali ya ndani yani boksa kujitoa uhai ndani ya seli za polisi, ila familia yake inahisi kuna njama fiche kuhusiana na kifo cha jamaa wao, wakisema alikuwa na majeraha mgongoni mwake. Kulingana na mkewe Pauline Okeo, walikuwa wamezuru kituo hicho cha polisi kumpa mumewe chakula, ila wakampata amefariki, huku maafisa wa polisi waliokuwa kwenye zamu wakidaiwa kumkejeli alipotaka kujua habari za mumewe.
Yaani akawa anaitana na nguvu, wewe kijana, wewe wewe. Mimi nikasogea karibu.
Na kunradhi mtazamaji, kidogo kuna mushkil na sauti hiyo, lakini ndio taarifa hiyo kutoka Kilifi. Na wafanyabiashara wadogo wadogo katika mtaa wa Kahawa Sukari, kaunti ya Kiambu wamebaki wakikadiria hasara baada ya kuamkia kubomolewa kwa vibanda vyao vya kufanyia biashara na tingatinga. Miongoni mwa majengo yaliyoathirika na ubomozi huo ni pamoja na choo cha umma kinachomilikiwa na serikali ya kaunti ya Kiambu na afisi ya mwakilishi wadi eneo hilo ambazo zilibomolewa usiku kucha kila mtu alipokuwa amelala. Ubomozi huo unajiri wakati ambapo kumekuwa na zogo kuhusiana na umiliki wa kipande cha ardhi nusu ekari hivi kilicho karibu na duka moja kuu na kituo cha matatu mkabala na barabara kuu ya Thika Super Highway.
Mimi ni mfanyikazi wa hii choo. Sasa kama venye imebomolewa hivi, mi sina kazi na vitu mingi zimeharibikia hapa. So ningeomba kama wataweza kuturejeshea, waturejeshee. Mojawapo ikiwa ni matangi za maji.
Hii si ubinadamu, hii ni unyama. Wangekuwa na ubinadamu, wangekuja watupee notice, tutoe vitu zetu zenye tunaona ni za maana. Wakipata tumepewa notice na hatujafanya kitu yoyote, hiyo sasa wangechukua hatua ya kukuja kubomoa.
Waliuza shamba eka 1600, 1680. Lazima tunafaa wawache kama around 16 acres, na hizo shamba waliwacha, moja ni hii, na zote zimefanywa changing of user na wameuza. Sasa choo imebomolewa, ofisi ya MCA imebomolewa. Sasa tujui wao watu wote wataenda wapi? So mimi naomba serikali ya county government ya Kiambu waangalie, na ni kama mimi MCA wa Kahawa Sukari nimepeana 7 days, kama tutapata solution ya choo ya Kahawa Sukari, hakuna tax yoyote Kahawa Sukari watatoa.
Naam, na huku visa vya dhuluma za jinsia vikiendelea kuripotiwa nchini, shirika moja la mashindano ya urembo sasa limezindua kampeni maalum kuwahamasisha vijana kuhusiana na athari za mimba za mapema, ukeketaji na ndoa za utotoni katika kaunti ya Narok. Shirika hilo maarufu kama NKUA limefikia kuzunguka kote nchini kuhamasisha vijana umuhimu wa kujihadhari na kushiriki ngono mapema maishani mwao na kukataa mila potovu kama vile ukeketaji na badala yake kukumbatia elimu.
I would like to tell you to stop, I mean to stop early pregnancies. Let it not stop you to go to school. You have your future, you must go to school. So continue with your dreams and follow your dreams until the end.
At Enkaiwa, we are really trying to sensitize the community in Narok that girls should be given a chance to be girls, to go to school, and to pursue their careers later on in life. If we force our girls to get married when they are still very young, we are destroying their lives.
It came up by the name, the bird itself, the bird. It's a Basai bird that during the initiation of the boys, they're being told that they go and look for it, but it's really rare to get one. So that's the reason why I started. I felt like I should give this, my company, the name of the bird, because I need my company to be a rare one to get it. That deals with us, both girls, the boys, even the elderly, each and every age, that they even feel welcome. I'll also ask for the NGOs, all NGOs, the county government, the national government, to help me because I can't do this alone. I need your help. It's something that all of us have been planning to do. The FGM, the early pregnancy, the girl dropout of schools, each and everything that affects the humanity, both boys and girls, it should be avoided.
Wakazi wa maeneo yaliyoathirika na ukame katika kaunti ya Isiolo wanakitaka kitengo cha afya ya umma katika kaunti hiyo, serikali kuu na mashirika mengine ya kibinafsi kuwasaidia kuepukana na mlipuko wa magonjwa kadha wa kadha kwa kuwasaidia jinsi ya kuondoa mizoga ya mifugo wao inayotapakaa katika maeneo ya makazi yao, hali inayowapa hofu ya afya yao na haswa kutokana na uvundo unaofanya mazingira yao kuwa magumu mno. Maeneo kama vile Sericho na Modogashe, eneo la Garbatula, yamekuwa na maelfu ya mizoga inayotoa harufu mbovu mno baada ya kufariki kutokana na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa maeneo mengi humu nchini.
Ikifika jioni hivi kunakuanga na harufu mbaya sana yenye inatoka upande zote nne, juu tuna dispose hapa tu karibu. Tungependa Serikali watusaidie vile tuta maintain environment kwa upande ya, as in, tungependa tuchome hizi mfu zenye zimebaki.
Viongozi ya hizi pastoralist areas wanafaa kuweka ni kuweka sheria ya kuhakikisha ya kwamba zile mfugo ziwe na bima ya mifugo, the livestock insurance scheme ambayo inafaa kuwa, because one of the permanent solution kuhandle hizo losses ya mifugo ni hiyo livestock insurance, because that is the only way to handle the many losses after every drought season.
Naam, na shughuli ya kukagua upya masanduku ya kura ya ugavana katika vituo 11 kati ya vile 858 kwenye kesi ya kupinga ushindi wa gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma ilianza rasmi katika afisi za tume ya IEBC mjini Busia. Kwenye uamuzi uliotolewa na jaji anayesimamia kesi hiyo David Kenei, aliamuru kukaguliwa kwa masanduku katika kituo cha Bumutiru RC, soko la Elugulu, Esiunga, Elugulu Primary, Bubango na Mahindi, Rudacho, Bumulinda, Odiado, Busia Township miongoni mwa vituo vingine. Zoezi hilo linaloongozwa na naibu msajili wa mahakama ya Busia na kushuhudiwa na wawakilishi wa pande zote za washtakiwa na mlalamishi linapaswa kukamilika kabla ya tarehe 7 mwezi huu, ambapo kesi hiyo inapangwa kusikizwa katika mahakama hiyo. Aliyekuwa mbunge wa Nambale John Bunyasi alipata kura 92,104 kupitia chama cha ANC dhidi ya kura 164,798 za gavana Paul Otuoma wa ODM, ambako Bunyasi aliwasilisha kesi hiyo kwa madai kuwa uchaguzi huu ulikumbwa na ghasia, mbali na baadhi ya majenti wake kuzuiliwa kuingia kwenye baadhi ya vituo vya kupigia kura. Na mtazamaji, tutoke humu nchini kidogo tuelekee katika taifa Tanzania ama taifa jirani la Tanzania, ambapo kwa miezi yote 12 ya mwaka 2022 KTN News imekuletea taarifa kutoka kote Afrika Mashariki. Nchini Tanzania, mwanahabari wetu Rajab Hassan amefanikiwa kutuangazia matukio mengi muhimu kile alipojiri. Yafuatayo ni matukio muhimu matatu yaliyosisimua na kugonga vichwa vya habari mwaka 2022.
Novemba 6 mwaka 2022, sekta ya usafiri wa anga nchini hapa Tanzania iliandika rekodi ya kutisha. Watu 19 walipoteza maisha katika ajali ya ndege ya abiria ya Precision Air namba PW 494 iliyokuwa na watu 43, mali ya shirika la Precision Air ambalo kwa sehemu linamilikiwa na Kenya Airways. Ndege hiyo ilianguka takribani mita 100 kutoka uwanja wa Bukoba ikitokea mjini Dar es Salaam kwenda Kagera, mkoa wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Ndege ilishindwa kutua katika uwanja wa Bukoba na kuangukia katika ziwa Victoria. Ripoti ya ajali imeeleza kuwa hali mbaya ya hewa ni chanzo cha ajali hiyo.
Napenda kueleza kwa ufupi baadhi ya masuala ambayo yamejitokeza katika ripoti ya awali ya uchunguzi. Suala la mwanzo lililojitokeza ni suala la hali ya hewa. Ripoti hiyo inasema kwamba hali ya hewa ya Bukoba iliripotiwa kuwa nzuri mpaka saa 2:20 asubuhi, ambapo ilibadilika hafla na mvua kuanza kunyesha ikiambatana na mingurumo za radi na upepo mkali, mawingu mazito na ukungu. Ndege hiyo iliingia katika anga la Bukoba saa 2:25 asubuhi na kukuta hali ya hewa imebadilika dakika kadhaa zilizopita.
Mkurugenzi wa Precision Air akivalia uso majonzi alisema ajali hiyo ni ya kuhuzunisha na ndege ilitarajiwa kutua katika muda uliopangwa.
Tulitarajia ndege hii ingetua Mwanza pale Bukoba mnamo saa 2:30 asubuhi, Lakini mnamo saa 2:53 kituo chetu cha Operations Control Center kilipata taarifa kwamba ndege hii bado haijawasili.
Shughuli ya uokoaji ilifanywa kwa mitumbwi yenye injini na nguvu kubwa ya raia wema. Mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila alidokeza kuwa aliwasiliana na marubani ambao wakati wa zoezi la uokoaji walikuwa wamenasa katika chumba cha marubani.
Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo.
Hata hivyo, rubani hakutoka akiwa hai, alifariki dunia. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alituma salamu za pole akiwataka Watanzania kuwa watulivu na kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Novemba 7 mwaka 2022, simanzi ilifunika anga la viwanja vya Kaitaba mjini Bukoba, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiongoza waombolezaji kutoa heshima za mwisho. Hapa ilielezwa kuwa ni takribani watu 24 pekee walionusurika katika ajali, lakini yote ya uokozi yaliwezeshwa na shujaa aliyevunja mlango wa dharura na kusaidia kuokoa watu 24. Shujaa huyo aliyejipatia umaarufu hadi leo ni kijana wa miaka 21, Majaliwa Jackson, ambaye amejiunga kikosi cha zimamoto na uokoaji kwa agizo la serikali, ikiwa ni shukrani ya ujasiri na uthubutu wake.
Kwa mimi nilichokifanya nikawa nimetumia ile kasia, fimbo niliyokuwa nayo ile kasia, nikabomoa ule mlango wa ndege, nikauvuta, nikafanikiwa kufungua na nikawa nimefanyeje, baadhi nikawa nimetoa msaada.
Video zilizofurika mtandaoni zilionyesha Precision Air ikikaribia ukingo wa ziwa kwa kuvutwa kwa kamba na kwa msaada wa mitumbwi na wavuvi, hali iliyoibua hoja ya teknolojia, utayari na ufanisi wa vikosi vya uokoaji nchini hapa. Katika taarifa nyingine, ikiwa ni mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu Oktoba 10, Rais wa Kenya William Ruto, ikiwa ni mara yake ya kwanza akiwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alifanya ziara yake rasmi ya siku mbili nchini hapa Tanzania. Ziara yake rasmi ilikuwa ya kudumisha uhusiano, huku suala la biashara ikiwa suala muhimu lililotawala mazungumzo yake na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais Ruto alikiri uwepo wa juhudi za kuondoa vikwazo vya kibiashara baina ya Kenya na Tanzania.
Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya. Na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili na kuziondoa zile barriers ambazo zilikuwa zinazuia biashara ifanyike kati ya Kenya na Tanzania. Zile barriers ambazo zimebakia chache, Mheshimiwa Rais na mimi tumekubaliana ya kwamba mawaziri wakutane, wale officials wengine wakutane, tuyakamilishe, tuyaondoe, ndio hata ile biashara iweze kukua zaidi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na manufaa ya wananchi wa Kenya, tukiwa sote ni watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Rais Samia aliahidi yeye na mwenzake wanashughulikia vikwazo 14 vilivyosalia kutoka msururu wa vikwazo vilivyodunisha biashara kati ya Kenya na Tanzania.
Na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki.
Mradi wa bomba la gesi kutoka Tanzania hadi Mombasa ni suala jingine lililotawala hotuba ya Rais Ruto akiwa nchini hapa Tanzania.
We will now expedite the gas pipeline from Dar es Salaam to Mombasa and eventually to Nairobi, so that we can use the resources that we have in our region to lower energy tariffs, both for industry and for commercial purposes.
Tanzania na Kenya kwa historia ni nchi marafiki ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, raia wake wakiwa na mwingiliano wa kibiashara na hata kijamii, ambapo mauzo ya Tanzania kwenda Kenya kwa mwaka 2021 yamekuwa kwa asilimia 95.3 hadi kufikia dola milioni 449.9 kwa mwaka 2021.
Très très important que nous puissions aborder.
Kwa upande mwingine wa ustawi wa vijana wa Afrika, Agasti 29 mwaka 2022, Tanzania ilikuwa mwenyeji wa vijana takribani 750 kutoka nchi zaidi ya 30 za barani Afrika, wakikutana mjini Arusha katika kongamano lililoratibiwa na Africans Rising for Justice, Peace and Dignity, lengo likiwa kutafuta suluhu ya masuala yanayoathiri vijana wa barani Afrika na nje ya Afrika. Sungu Oyo anatokea mjini Kisumu nchini Kenya. Alihudhuria vuguvugu la Waafrika wote, yani the All African Movement Assembly. Anasema siku tatu za kongamano ni muhimu kwa mustakabali wa Afrika na Afrika.
Hatua ambayo tumeanza leo baada ya siku 3 itatuwezesha kufika mahali ambapo tukirudi katika nchi zetu tunaweza anza kufanya kazi, kwa sababu hakuna yeyote atakayetoka popote kugeuza Afrika. Ni Waafrika ndio lazima wafanye jitihada waweze kugeuza Afrika na kuendeleza Afrika.
Vuguvugu la Waafrika wote na Afrika Tuitakayo lilianzishwa miaka 6 iliyopita mkoani hapa Arusha, likifahamika kama Azimio la Kilimanjaro, na kwa muda wote lengo limekuwa kuleta matokeo chanya kwa maendeleo ya Afrika.
The concept note that informed and shaped the form of this assembly is a source of hope and inspiration. For example, I noticed our stated intention to explore prospects for an African currency, questions of ideological orientation, a range of social justice questions, and the quest for a borderless Africa.
Shida zinazolikabili bara la Afrika ni nyingi, achilia mbali ukosefu wa usalama, kuna uvunjwaji wa haki na janga la rushwa. Pia kuna ukatili kwa makundi ya watu kama wanaharakati na wanahabari. Lakini kwa uchaguzi sahihi wa njia mwafaka, Afrika itakuwa huru.
Kwa hiyo ni kuangalia tu vipi tunaweza kuchukua mikakati iliyofanya kazi katika nchi nyingine na tukaiomba ama tukaikodisha kuangalia kama tunaweza kutatua shida zetu. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kuwa Mwafrika ajisimamie mwenyewe kwa kutoa hamasa na pia kwa kutoa ushauri kwa mambo yanayomkumba. Maanake mara nyingi shida ni za Afrika lakini zinatatuliwa na watu wa ughaibuni ama watu wa uzunguni, kama swala la climate justice kwa mfano.
Sungu Oyo alikuwa na uhakika na imani kuwa yaliyojadiliwa katika kongamano hilo yatabadili wasifu wa Afrika kutokana na ukweli kuwa washiriki wengi ni vijana wenye damu changa na wenye kiu ya mabadiliko. Hivyo basi, hayo ni baadhi ya matukio matatu muhimu ya mwaka 2022 kutoka hapa Tanzania. Mimi ni Rajab Hassan, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari mwenza Rajab Hassan ambaye hutupa taarifa nyingi za utendeti kutoka eneo la Afrika Mashariki. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN na kutakia alasiri njema. Kwaheri.